Mambo vipi mtazamaji wa VOT Media? Hii hapa ni exclusive talk ya VOT Media. It's a girl VOT Navigator in the house. Na leo niko na moja kati ya wasanii wakubwa sana wanaopatikana jiji la Sangara na Sato Mwanza. Si mwingine, leo nazungumza na Uba 025. Uba, mambo vipi?
Poa mzima.
I'm good. Za wewe?
Niko poa kabisa.
Karibu sana VOT Uba.
Nashukuru sana nimefika.
Sasa Uba, mimi nataka kwanza tuanzie nyuma kidogo.
Sawa.
Utuambie jina lako halisi, wewe ni nani?
Jina langu halisi naitwa Aaron Shedrack.
Aaron Shedrack.
Yeah.
Okay, na kuhusu Uba 05?
Uba 03.
Yeah, it's Uba 03. Yes, Uba 03. Tuzungumzie hilo.
Yeah, hiyo ni jina ambayo nilitengeneza kutokana na mazingira ya kazi. Yeah.
Lina maana gani?
Uba ina maana mbili. Naitumia kwenye shughuli zangu za muziki, lakini pia naitumia kwenye shughuli zangu za graphic designs.
Okay.
Yeah, kwenye upande wa muziki Uba inamaanisha Unlimited Best Artist. Na kwenye upande wa graphics Uba ni Universal Best Artist Artworks.
Okay, so mbali na mziki unadili pia na masuala ya graphics.
Yeah.
Kati ya mziki na graphics kipi kilianza?
Hii graphics ni kipaji. Yeah. Ilianza hiyo toka niko shule. Muziki nilifuatia baadaye.
Okay, umeanza lini mziki?
Seriously nimeanza 2018.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye swala zima la mziki?
Nilikuwa napenda kupati, napenda kuattend show sana. Sasa nikawa na imagine ile unawarusha watu wanaimba na wewe hivi kushoto kulia, yani nikapenda one day na mimi niwe naimba mbele za watu, na perform mbele za watu.
Ni nani alikuinspire au alikusukuma kuingia kwenye mziki?
Kwa enzi hizo alikuwa ni Mr. Blue, Babylon Bees, yeah.
Mr. Blue. Kwa nini Mr. Blue?
Kwa mimi ninavyoamini mwanamuziki pia sio kuimba tu vizuri au kurap vizuri. Unatakiwa uwe na muonekano tofauti na watu wa kawaida. Unatakiwa ujibrand, uwe na shughuli zako, unatokea sehemu ambapo kuna issue ya msingi kutokea, sio tu unaonekana masaa yote.
Kwa hiyo umeniambia kwamba ulikuwa unapenda ile ukiona watu msanii jukwani anawavaibisha watu na nini. So na wewe sasa hivi unawapeleka kushoto, kulia, mikono juu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Haya bana, sawa, hiyo ni nzuri. And umesema ni Mr. Blue ndo alikuinspire, si ndio? Wewe unafanya muziki wa aina gani?
Ndio. Mimi na rap, sema sio zile rap ngumu nyeusi zile. Mimi nafanya rap ambazo hata mtoto akikaa anasikiliza na anaenjoy pia.
Okay.
Yeah.
Bado role model wako ni Mr. Blue au una mtu mwingine unayemtazama kwenye industry ya muziki?
Hapana, kwa sasa namtizama Baddest, Mabantu, watu wa kuvaibisha.
Baddest. Okay.
Yeah.
Sawa, kati ya Mabantu na Baddest, unatamani siku moja ufanye kazi na nani?
Kwanza Baddest.
Kwa nini Baddest?
Sababu ndo alianza kunichukua, kunivutia kabla ya Mabantu, kama unavyoona alitangulia Baddest.
Sawa.
Yeah.
Sasa Uba wewe ni msanii wa Mwanza, si ndio?
Ndio.
Na ni msanii ambaye unafanya poa poa sana. Nishakuona kwenye majukwaa baadhi unapiga show, lakini pia kwa ujasiri kabisa naweza kusema wewe ni, kwa mimi sasa, wewe ni mtu kutoka Mwanza ambaye you are still underground na kazi zako zimepigwa Wasafi.
Ndio. Ndio.
Ni nini siri ya mafanikio yako kwenye muziki wako?
Yeah. Ni kuwa tu serious na kufanya kazi nzuri. Unajua unapopeleka bidhaa sokoni ikiwa bora, nafikiri wateja watadili nayo na wataigombania.
Okay.
Yeah, nafikiri kuhusiana na mambo ya muziki unatakiwa ufanye kazi safi, nikiwa na maana kirecord audio iwe yenye quality safi, nzuri, iko boosted, haina distortions. Pia hivyo hivyo kwenye upande wa video unatakiwa uwekeze kitu kikubwa cha tofauti ili mashabiki waweze kuvutiwa kutizama, kiwe tofauti na vingine vinavyofanywa siku nyingi. Na pia kupromote, hiyo ni kazi. Yeah, kwa hiyo ukishafanya muziki unatakiwa kupromote ili upate return.
Okay.
Yeah.
Wewe mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo ziko sokoni?
Mbili, official mbili, yeah.
Mbili. Kichwa Box na nini?
Made.
Made. Made ulikuwa unamaanisha nini?
Made ni katika maneno ya mtaani tu, unajua msanii vitu vingine unachukulia mtaani kwa mashabiki zako, ideas. Yeah. Made kimtaani ni sehemu private, haijalishi ni wapi. Inaweza ikawa nyuma ya nyumba, inaweza ikawa chini ya meza. Yeah. Ni sehemu ambapo private kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukija na idea ya kichwa box, jamani. Kwanza ngoja, kichwa box kikoje? Mimi nataka tuanzie hapo. Uniambie kwamba kichwa box kiko hivi.
Wewe unavyotazama ni tofauti.
Ehe.
Kichwa box sio aina ya kichwa.
Eh.
Ni kama nimetumia tu kubeba ujumbe. Kichwa box ni mtu ambaye akili zake haziko sawa sawa.
Ah, kumbe ndo maana ya kichwa box.
Yeah. Yeah.
Okay, mimi nilikuwa najua kwamba kichwa box basi unakutana na mtu ana kichwa in form of box.
Hapana, unaweza ukawa na kichwa round lakini bado ukawa kichwa box.
Ulitoa wapi hiyo idea ya kichwa box lakini?
Sababu kweli hata kichwa box jinsi nilivyoifanya
Mm.
ilikuwa ni, nakumbuka ilikuwa ni usiku mbaya.
Mhm.
Yeah, nimetoka kwenye party zangu huko nikawa na issue ya kuonana na producer studio.
Mm.
Tofauti na kurekodi, issue nyingine tu.
Aha.
Sasa nilipofika nilikuta ile beats pale. Na producer akawa analalamika kwamba jamani, nimemtengenezea beats kila akijaribu inamshinda.
Mm.
Nikamwambia mbona mimi nimeipenda, hebu i-replay.
Mhm.
Yeah, ndo akawa ame-replay. Hiyo nyimbo nilifanya freestyle, kwa hiyo nikalipia, ndo ikawa kichwa box.
Okay.
Yeah.
Na tukizungumzia mapokezi ya kazi zako kwa mashabiki, vipi zinapokelewa?
Ndio.
Watu wanaelewa unachokifanya au unazingua?
Nashukuru Mungu anaelewa yani.
Aha.
Wanakubali, na ili kudhihirisha hii unaweza ukatokea sehemu ambapo unajua watu hawakufahamu kabisa. Lakini unashangaa una kichwa box, kichwa box.
Mhm.
Mimi naitwa Uba.
Mm.
Kichwa box ni title ya nyimbo.
Yeah. Uba 03.
Yeah, 03.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi imebidi nikubali jina like kama mimi ndio kichwa box, sababu everywhere kichwa box, kichwa box.
03. Sawa. Uba, wewe ni star.
Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya maisha yako ya zamani ulivyokuwa Uba graphic designer na sasa hivi kama Uba msanii?
Ndio. Mwanzoni wakati nafanya mambo ya graphics tu nilikuwa siwezi nikafika sehemu watu wakanishangaa. Ya, lakini sasa hivi watu wanashangaa wanakuuliza wewe ndo Uba? Ya, wanakuomba contacts. Yaani kuna utofauti fulani hivi.
Selfie kwa sana ile Uba Uba njoo tupige picha hivyo vitu kama hivyo, au sio?
Nyingi, invitation nyingi hivyo.
Aha.
Kwa hiyo ni utofauti fulani.
Kuna ugumu gani kuishi kistar?
Ugumu upo.
Mhm.
Yeah, of course unatakiwa uwe na vitu vya kufanya. Mimi ustaa wangu upo kwenye muziki, lakini nina vitu ambavyo vinani back up na shughuli za kuni back up.
Mhm.
Yeah, muziki unahitaji pesa. Kuwa star unatakiwa uvae tofauti na wengine, uvae vitu vya gharama, usizagae ovyo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano in case unasikia njaa, huwezi ukawa kila saa unatoka out pale kula alafu ukasema wewe ni star uta arrange kitu watu walipe hela kukuona wakati wanakuona masaa yote huku mtaani.
Mm. Mm.
Ila ukiwa unaagiza chakula kinakuja ndani, you a star, unakuwa umeshakuwa star.
Umewahi kujutia kuwa star?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa nafasi kidogo.
Kwa nini? Yaani kwa nini ujute wakati ni kitu unakifanya na unakipenda?
Kuna ile mapokezi ya mteja.
Aha.
Anakuja anakuattack, yani anategemea umsaidie kitu fulani kikubwa sana ambacho bado hujafikia uwezo wa kutoa msaada kama huo.
Aha.
Lakini yeye anakuwa anaamini kwamba akija kwako kinawezekana. Hiyo kidogo huwa inakuwa changamoto kwangu.
Okay. Na kuna watu za chini chini zinasema kwamba mziki haulipi. Lakini wewe nikikufuatilia hata Instagram kuna posti moja uliposti unahesabu mkwanja mzito sana.
Ndio.
Ukasema kwamba kama unasema mziki haulipi, hiyo ni juu yako, lakini mimi mziki unanilipa, right?
Ndio.
Wewe unafanyaje mpaka mziki wako unakulipa?
Nikishatoa kazi kali kama wanavyokuambia yenye quality nzuri.
Mm.
Yeah, na promote, nikiingiza sokoni na promote.
Okay.
Yeah, sababu bidhaa yoyote lazima ifanyiwe promotion, haijalishi ni bidhaa gani, ili watu waelewe. Wakishaelewa wana go for it.
Okay, sasa wewe ni msanii mkubwa sana Mwanza.
Ndio.
Na Mwanza kuna wasanii wengine.
Sawa.
Mahusiano yako na wasanii wengine wa Mwanza yakoje?
Yako vizuri.
Mm.
Yeah, tuna share ideas, tunashauriana.
Yeah, kwenye vitu mbalimbali. Tuko vizuri.
Okay.
Yeah.
Kuna Nemikim, unamfahamu, si ndio?
Ndio. Yeah, ni presenter.
Yeah, Nemikim ni mtu aina gani kwako? Nikikwambia umzungumzie Nemikim.
Ni mshikaji mwana tu, yuko honest sana.
Ngoja kwanza, mbona umesikia jina la Kim ukafurahi?
Nimefurahi kuisikia, sasa nimesikia jina la mwanangu, mshikaji wangu.
Ah, okay. Sawa, lakini Uba kuna kitu kingine hapa.
Ndio.
Kuna maswala ya wewe umewahi kuwa meneja na ulikuwa na meneja wasanii.
Yes. Ndio.
Bado wewe ni meneja?
Hapana.
Kwa nini uliamua kuachana na swala la umeneja?
Kama anavyosema muziki ni kuwekeza.
Mhm.
Hata wewe unapowekeza kwenye biashara ambayo hailipi, unaweza ukabadilisha biashara.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo unapokuwa nimewekeza kwa msanii, kuna kitu ambacho nakuwa nategemea, yani itakuwa hivi, inavyokuwa sivyo, naweza nikaacha nikafanya vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo sasa wewe unafanya kazi na management?
No. Ila na team ya watu ambao kabla ya kufanya kitu tunashare mawazo, but not management.
Kwa hiyo hauna meneja kabisa.
Watu wa karibu. Hapana.
Ni changamoto gani umewahi kukumbana nazo kwenye mziki wako mpaka ukatamani uache kazi? Yaani ukasema sasa mimi mziki kwa kweli basi.
Hiyo ilikuwa inatokea kipindi cha nyuma. Mtu anaweza kama amekuapproach kwa ajili ya show, yuko serious na mna arrange mambo ya kulipana au advances nini, lakini ile date inavyozidi kukaribia, yani unaona kama huyu mtu hayuko serious, lakini mimi nilichukulia serious, yani anakuwa kama alijaribu, watu wa hivyo hapo.
Mhm.
Kwa hiyo tunashindwa kufanya biashara ambayo mimi nilikuwa nategemea tuifanye kutokana na yule mtu hayuko serious. Kwangu mimi inakuwa ni disappoint.
Okay.
Yeah.
Ni mafanikio gani unajivunia kupitia mziki wako?
Yako baadhi na baadhi ya vitega uchumi na vile vinaongezeka kupitia muziki.
Mhm.
Yeah.
Ulishiriki Nandy Festival Mwanza?
Ndio, ndio.
Tupe experience ya Nandy Festival ilikuwaje yani?
Kwa mimi ninavyoamini show au tamasha kubwa kwanza kabisa ni kwanza msanii unatakiwa upendeze, uonekane vizuri.
Mhm.
Kitu cha kwanza, sababu watu nyimbo zako wanazisikia sana.
Mm.
Wanakuja sasa kukuona pale kwenye show yako. Ni kupendeza vizuri, kuongea na mashabiki. Na ukiwa pale jukwaani lazima uache connection zako kwamba nyimbo zangu zinapatikana YouTube hivi, unaona, Instagram natumia hivi. Sasa wasanii wengi anapanda tu anaimba anashuka. Kuna mtu anaweza kama amependa ila atakupataje? Unatakiwa kabla hujashuka pale unasema mi Uba Mtu Mbaya. Ya, unanicheki YouTube pale as Uba Mtu Mbaya, subscribe, download, comment, Instagram unanicheki uba_mtumbaya. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watacheki muda ule ule.
Mhm.
Pia unakuwa ni wako umewapata.
Basi sikia kitu kimoja. Mimi tangu mwanzo nimekwambia Uba wewe ni mtu mbadi. Ilikuwa unajua tukizungumzia jukwaa la Nandy Festival ni jukwaa kubwa.
Ndio. Ni kweli.
Kuna baadhi ya watu ambao tayari wana majina makubwa na hawakuwahi kupata nafasi ya kushiriki Nandy Festival.
Ndio.
Wewe ilikuwaje kuwaje mpaka ukapanda jukwaani?
Kazi nzuri. Ya, ni kazi nzuri na kujitangaza. Sababu hata watu wanapokuwa wanakuja labda Mwanza, wanajua Mwanza kuna nani tutamuona na yeye pia anafanya vizuri.
Okay. Wow.
Yeah.
Kwa hiyo wao ndo walikutafuta.
Yes.
Wow, hongera.
Nashukuru sana.
I say inabidi hapa kabla ya kumaliza interview utuachie namba ya mganga wako bana. Utuachie namba ya mganga wako na sisi tufike ulipofika wewe.
Ni juhudi tu.
Ni juhudi tu. Kwa wewe masuala ya kwa mganga hujawahi kabisa.
Na nia. Hapana, waganga waongo wanakula tu hela.
Wewe umejuaje kama ni waongo wakati hujawahi kwenda?
Watu wanalalamika, nasikia.
Ni stories za chini chini. Lakini kuamini kwa Mtanzania ni mpaka jambo limkute. So I think jaribu kwanza uje ututhibitishie next interview.
Hapana.
Sawa, Nandy sasa hivi ana mtoto. Kama tunafahamu ni mke, tayari ni mke na ni mama. Una nini cha kumwambia African Princess?
Mimi nampongeza, ameanza safari ya muziki ni muda mrefu, ameweza kusustain nini, yupo mpaka leo, sio kitu kirahisi, ndio maana watu wengine wamepotea. Kwa hiyo hongera kwake, pia ni mfano hata mimi wa kumuiga.
Okay.
Yeah.
Uba umeoa?
Na mahusiano?
Una mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee lini una mtoto?
Hapana.
So lini sasa na wewe tutegemee mtoto kutoka kwa UBAH?
Mwakani.
Mwakani.
Yeah.
Wow, hongera sana, mimi nikutakie tu kila la heri.
Nashukuru sana.
Sawa, nataka tuzungumze jambo moja.
Ndio.
Unamwona wapi UBAH baada ya huu mwaka kuisha?
UBAH atazidi kuwa mtu mbali zaidi kwa sababu juhudi zinaongezeka kila kukicha na namna ya kutafuta njia na connection zaidi. Yeah, hutakiwi kuridhika, unatakiwa kupanua wigo, kuhakikisha unafika ambapo kazi zako hazijafika. Haziwezi zikaja tu zenyewe, you have to work for it. Yeah, ukihangaikia jambo huwa linatokea kuliko ukikaa ukasubiri litokee.
Unautazama vipi mziki wako kwa mwaka unaokuja?
Na utizama kwa ukubwa sana. Yeah. Nafikiri nitakuwa mbali, pia nitakuwa nazuru hata sehemu zingine za mbali zaidi kwa ajili ya shows na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa nataka sasa hivi tuzungumzie swala moja very exclusive kidogo. Kuna masuala ya recording labels hizi. Tunafahamu kuna Wasafi, kuna Konde Music and Konde Gang and King Music.
Ndio. Sawa.
Unatamani kufanya kazi na record label gani?
Zote zinafanya vizuri, ila according to me nakoma sana na Konde Gang.
Konde Gang.
Yeah.
Kwa nini Konde Gang?
Sababu anafanya miziki ya kutwist mbalimbali kutokana na mimi. Anaweza kaimbia matatizo, anaweza kaimbia party, anaweza kaimba ushauri au kuinfluence. Yeah, tofauti na hizo zingine unakuwa kama wanabase sana kwenye mambo ya mapenzi nini. Japo mapenzi yana sehemu kubwa, ila pia unatakiwa tuangalie na situations zingine.
Mapenzi yana run dunia. Sawa, lakini pia kuna hili swala la wasanii kutoka kwenye lebo.
Ndio.
Tumemwona Rayvanny, tulimwona Harmonize, lakini sasa hivi the trending story ni Cheed na Killy ambao walitoka King Music wakaenda Konde Gang. Watu wakasema kwamba okay, kule Konde Gang watafanya poa sana.
Sawa.
Na sasa hivi tena wametoka Konde Gang. Hatujui wanaelekea wapi ila wametoka. Wewe unafikiri tatizo ni nini hasa wasanii kukimbia labels wanazokuwa wanafanya nazo kazi?
Antaongelea kwa namna mbili. Moja ni uvumilivu na subira. Yeah, kwa sababu unapoingia kwenye record label, sio wewe unakuwa wa kwanza pale, kuna watu unawakuta tayari wako line up. As you know, muziki ni biashara, lazima uwekeze kwanza. Yeah, kwa hiyo lazima kutakuwa kuna utaratibu, labda msanii fulani mwaka huu, baadaye miaka miwili fulani. As long lakini uko hapo record label, unafanya mazoezi, unafanya nini? Sasa unakuta kuna mtu anaona uwezo wake ni mkubwa sawa. Sasa anawaza akae kweli kimya miaka miwili, atapotea, atachelewa kwa mawazo yake, bora ajitoe. Yaani anaona kwenye foleni amewekwa mbali sana, atachelewa kufikia ndoto zake. Ya, kwa hiyo ni uvumilivu, kwa sababu huwezi kuingiza wasanii wote sokoni. Kumbuka unalipia, una promote, hivyo ni gharama. Sasa ni uvumilivu na hivyo. Na kwa upande wa pili, kuna wale wasanii ambao kwa mfano umeongelea Rayvanny. Yule alikuwa ameshafanya kazi nyingi, ameshaenda sana. Kuna ile unafikia hatua unahisi sasa, hebu nipae mwenyewe nione kama nitaweza au vipi. Ni mambo ya kujaribu tu kama confidence. Yeah. Kwamba hebu sasa nifanye mwenyewe, nimeshafanya sana ndani ya record label. Kwa hiyo ni hivyo vitu viwili kwa mtazamo wangu mimi.
Okay, sawa. And Cheed na Killy walitoka King Music wakaenda Konde Gang na sasa hivi wametoka Konde Gang.
Ndio. Ndio.
Hii wewe kwa upande wako unaichukuliaje?
Ni katika kutafuta tafuta, unajaribu huku imeshindikana, unajaribu na huku, wanasema mtafutaji hakati tamaa. Yeah, unaweza kaenda record label nyingine wakafanikisha wanachokitaka. Yeah, it's a matter of time.
Sawa, lakini kuna issue nyingine hapo hapo. Wametoka King Music, wamemunfollow aliyekuwa bosi wao wote wawili, Harmonize wamemunfollow Instagram.
Ndio.
Lakini pia wamefuta picha, yani wamefuta picha zao zote. Ukipita kwenye akaunti zao sasa hivi hakuna kitu utaona. Hii unafikiri ina madhara gani kwenye mziki wao kama wasanii?
Hiyo haina madhara, ile inategemea na makubaliano yao ambao walifanya tukiwa mimi na wewe tupo. Unajua kuwa una post kazi za mtu au vitu vya mtu, obvious unampromote au unamsupport ya. Sasa kama tulikuwa tunafanya biashara aina moja, imefikia hatua tumeshindwa kufanya, natakiwa sasa ni promote bidhaa zangu. Nipunguze gap ya kupromote bidhaa zako ambaye tumeshindwa kufanya biashara. Mimi naona ni kawaida tu.
Ndo mpaka Fikia level ya kuunfollow hivyo, yani kumunfollow each other kweli?
Sasa hapo kuna ile uondokaji.
Ehe.
Unajua kuna kuondoka na kuna kusema bye bye, kuaga vizuri na kuambia utakuwa unakuja kututembelea tena.
Eh.
Au kuna ile kuondoka I don't come back. Sasa hapo hatuwezi kujua hapo kati yao sasa waliaganaje.
Ah, kwa hiyo inawezekana kwenye kuondoka pale
Kwa sababu umeongelea swala hadi kwa mfollow.
ya, yani sawa, kwenye upande wa kazi nimekuelewa kwamba inawezekana hawataki kumpromote, lakini amemunfollow.
Yeah. Yeah. Kwa mfollow hiyo sio nzuri. Yeah. Ila hatuwezi kujua hapo sasa ni wahusika wenyewe. Ya kwetu itakuwa ni mitazamo tu, labda hivi, labda hivi.
Wanasema pia mziki wa bongo bila kiki hauendi.
Sio kweli kwa mimi ninavyoamini.
Eh.
Mziki ni kugharamia. Mziki ni biashara kama zingine. Ukitaka kufungua duka la nguo utalipia frame, utaidecorate, utaipimp, utaweka mabango ma 3D ili uje uuze. Unaona? Yeah. Kwa hiyo hivyo lazima.
Sawa, sasa hivi ukiangalia kamera pale, una nini cha kumshauri Killy na Cheed?
Mi cha kuwashauri labda tu wakiona katika record labels zote hawapati wanachokitaka, wanaweza tu wakaendelea kufight kama wao, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wametoka wakiwa hawapo kwenye record label.
Mhm.
Yeah, wengi sana, tena ni wengi sana kuliko walio kwenye record label. Kwa hiyo ukiona record label zinasumbua kufanikisha mambo yako, unaweza ukafight tu mwenyewe, ukaongeza juhudi, ukafanya kazi nzuri, ukapromote, utapata matokeo mazuri.
Okay. Mm. Wewe umewahi kufanya kiki?
Hapana.
Una mpango huo labda?
Ningekuwa nishafanya, sema inategemea na mtu. Mi siamini katika kiki, mi naamini katika kuwekeza.
Okay, kuna za chini chini zinasema kwamba Uba ni mtu fulani anajisikia, anavimba, ananata. Hii imekaaje kwa upande wako?
Hiyo ni kwa kila mtu, huwezi kuwa kila sehemu watu wote wanakuwa shangwe na wewe.
Aha.
Yeah, unaweza kutokea sehemu hata mtu hamjawahi kuzungumza, hamjawahi kuonana, lakini akadis, huyu naye huyu hivi na hivi. Na ndio mmeonana first time. Mi naona hiyo sio mbaya, ni nzuri. Yeah.
Uba wewe una aibu.
Hapana.
Kwa nini unapenda kuvaa miwani?
Sipendi mwanga sana. Ningekuwa na aibu nisingekuwa naweza kupanda juu ya jukwaa mbele ya mass ya watu. Yeah.
Mi nilisikia kabla hujapanda pale kuna kile kitoa aibu kwanza, unapiga kitoa aibu alafu wote unaona level moja tu.
Yeah. Hapana. Hiyo umenikumbusha nyuma kidogo.
Eh.
Zamani wakati naanza anza. Hizo zina madhara. Yeah.
Ilikuwaje? Em tupe experience.
Si unajua mwanzoni kutana na wenzako mko backstage hivi kwamba inabidi usitue hivi nini mizuka.
Mm. Mhm. Mm.
Outcome yake unaweza ukastuka pale ukaona unasahau baadhi nyimbo inaimba hivi unaimba hivi, yani unakuwa ufanye kitu kizuri. Yeah, mi siku hizi kwa kuna show tu nafanya tu mazoezi ya kawaida ya viungo kupata pumzi. Alafu that day, hii ni siri sasa, unakunywa maji sana, yani hakikisha koo imenyooka hii masaa yote, lisiwe na distortion yoyote.
Mm. Huwa unatumia muda gani kujiandaa na show?
Inategemea na napokuwa nimepata ile mwaliko wa show, lakini huwa ni week before, ni kama ni week naamka asubuhi jogging, yani natafuta ile kufungua kifua.
Mm. Mm. Mhm.
Ya jogging asubuhi, jioni, basi mazoezi ya kawaida tu, kusweat kutoka jasho na kunywa maji mengi.
Wewe ni moja ya msanii anayekubalika sana akiwa stejini.
Ndio.
Nimeona baadhi ya show zako sababu mimi nakufuatilia sana.
Sawa.
Huwa unafanya nini kuwateka mashabiki?
Hamna, unaimba tu vizuri ila unakuwa na muonekano mzuri.
Uh-huh.
Wasanii wanapenda wakuone, yani kama alikuwa anakusikia shabiki akishakuona hata akirudi home aweze kuhadisia, yule alikuwa amevaa hivi hivi, apate kuongea kitu kutoka kwako. Unavaa vizuri, unaongea na mashabiki. Yeah, sio nyimbo inaanza tu na wewe umeshaanza nayo, hata hujaongea kidogo, hujasalimia watu. Yeah, vitu kama hivyo unaviona kwa wasanii wengi. Unaweza ukaimba nyimbo mbili tatu, ukamstopisha DJ kidogo, ukaongea na mashabiki zako. Yeah, niimbe hii pia, hii fulani kichwa box, yani unaunda urafiki nao. Alafu DJ unamwambia aachie drop hizo. Yaani confidence, unakuwa na confidence.
Okay.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nataka tukamalizie malizie na hili hapa jambo moja. Uba, wewe ni mtu fulani unavaa sana, unapendeza sana.
Ndio.
Nani huwa anahusika kwenye muonekano wako wa mavazi?
Ni mimi mwenyewe. Hii kutokana na zamani nilikuwa navalisha watu sana, watu wasanii shoot, ni wakitaka kushoot walikuwa lazima wanione. Muda mrefu sana nimevalisha sana watu, na pia japo sasa hivi sifanyi, nimefanya sana biashara ya mavazi, pamba kali nini na mabrand nimefanya sana miaka ya nyuma.
Ah, okay.
Ndio.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kabla hatujaenda kwenye segment yetu ya pili ya yaliyomo yamo, nataka kwanza uzungumze pale kwenye kamera na mashabiki zako.
Ndio. Ndio.
Uwaambie una kipi cha kuwaambia, then wanakupataje?
Ya, mi kama Uba Mtu Mbaya, Instagram unaweza ukanicheck pale Uba_Mtumbaya1, Uba_Mtumbaya1. YouTube unaweza ukanicheck kama Uba Mtu Mbaya, ukasubscribe pale, ukadownload, ukacomment, ukalike, vitu kama hivyo. Pia natumia jina hilo hilo Spotify na Boomplay. Naomba msupport kazi zangu, tawapa kazi nzuri. Ya, na video ya Made itatoka mwezi wa 11 kwa sababu nimeachia nyimbo ya Made but nimerelease audio tu. Ya, na hii ni kutokana na timing zangu. Kila mtu unajua muziki ni vita, kila mtu ana mbinu zake.
Yeah. Yeah.
Mi huwa nafanya kuwalisha kwanza audio afu then video. Same to project yangu iliyopita Kichwa Box ambayo imefanya vizuri. Yeah.
Okay. Basi sawa. Sasa hivi mashabiki zako pamoja na watazamaji wa VOT Media wanataka wafahamu ni kweli yaliyomo yamo, ni kweli Uba anaimba au anapiga kelele.
Ndio.
So cha kufanya mimi mic hiyo hapo, dakika 2 tu za maangamizi, waonyeshe mashabiki na watazamaji wa VOT Media kwamba yaliyomo yamo. Karibu.
Au sio? Eyo na hang na sweet babies of slim kama shadies. Drive them crazy, I don't do them lazy.
Wow.
Things are raising and people are amazing. Got pussy, got boozy, no time for cocaine. Man I pop to champagne, washa lose, nisha gain honor. No complain, machizi wote shansoma. Skiza ngoma, fuck nation wote wanahoma. Times na yoyoma na sokoni wana ngoma. Rap game, fair game, hot transformer. No pain, no gain, fakes wanakoma. More dames, more fames, bata kila kona. Goddamn, more brain, you be aim buyer.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Nimesikia. Mi kama shabiki yako nasema yaliyomo yamo.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mi nafikiri tumemaliza.
Sawa sawa.
Yeah, niseme asante sana, lakini karibu tena VOT Media.
Nashukuru sana, nimefurahi, nitakaribia tena na tena.
Sawa, asante.
Yeah,
Ila ngoja kabla sijaondoka.
yeah.
Unajiita Uba mtu mbaya. Kwa nini wakati wewe mimi nakuona ni mtu mzuri kabisa yani, eh? Handsome boy.
Kwa kweli mimi ni Uba, ndio maana hata ulivyoniuliza definition ya Uba, nilielezea definition ya Uba, sikuelezea ya mtu mbaya. Hiyo mtu mbaya wanaongezaga mashabiki.
Ah, mashabiki. Basi itatokana na kazi, sio muonekano, eh?
Yeah.
Basi ili tumeclear.
Yeah, hii iko clear kabisa.
Basi poa, asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, mtazamaji wa VOT Media, it's your girl VOT Navigator. Hii hapa ni exclusive talk ya VOT Media na leo tulikuwa na Uba 03 00, yani I mean 03, kama ambavyo umemsikia amezungumza vitu vingi na amezungumza mambo mengi sana. Mi niseme tu asante kwa kuwa na sisi, lakini pia usisahau basi kusubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media, lakini pia kutufollow Instagram VOT_media. Hii hapa ni VOT Media, it's a girl VOT Navigator. Bye bye.
Habari njema kwa wakazi wa Mwanza na maeneo jirani. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi, kufanya mixing na kuandaa muziki mzuri unaoendana na thamani ya pesa yako. Lakini pia wanafanya video productions, iwe zile za harusi, kipaimara ama events maalum. Wanafanya makala na branding za biashara kwa kutengeneza matangazo ya video, vipeperushi na mabango. Wanapiga picha kali kwa ajili ya kumbukumbu ya siku zako za thamani. Usisahau tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717 20 86 53. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.